Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kama kawaida tuko nao hapa walimu wetu wa Kiswahili Nuzberi Bakari na Munene Nyaga, na kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Kusabili ni kufanya nini?
Kiswahili kwa kweli?
Hiyo ni kitu hata mimi mwenyewe sijui.
Labda uniulize swali ya siasa.
Ni ngumu. Sikukula, kufanya makazi.
Kutafsiri.
Ni kukubali. Kuitikia.
Kusafiri si ni kutembea tu.
Safi ya watu kukaa mazingira safi.
Ni kama kuosha kitu.
Kutoka mahali kwenda mahali fulani.
Mtu anasafiri.
Ni kuchungulia, yani kula kwa macho.
Si ni kusafiri tu.
Kupotea njia yani.
Kupeana ruhusa.
Naweza sema kusherehekea tu.
Kusabili ni kama kusaidia mtu kitu.
Kufanya jambo kabla muda wake haujafikia.
Kikamusi ni kutranslate lugha.
Haya, Munene, wako umefurahia kuna mmoja amepata.
We. Mimi na hiyo reflector ningempa 10. Kusabili, kupata ruksa. Na sana sana kwa sababu ya cheti. Na nadhani Bakari ataelezea etimolojia ya neno lenyewe kwa Kiarabu. Lakini ukipewa ruksa ya kufanya kitu ama kuingia mahali, kwa mfano kama umepewa visa ya kwenda taifa, na hata sasa tuko katika wakati wa siasa, ukipewa cheti cha kupigania ama kuwania kiti fulani, ruksa kutokana na chama ama mrengo ulionao, tunasema wamekusabi.
Yani bila hakuna kizuizi,
hakuna pingamizi.
Alafu kuna mifano mingine. Kuna Waarabu wanasema fi sabilillah, kufanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu bila kutegemea malipo ya mtu mwingine yeyote yule. Kwa maana ukisema fi sabilillah maana nafanya tu, sihitaji kulipwa. Alafu pia mnaweza kuwa mmekosana na mtu, amekuomba kitu kwa siku nyingi, ukawa unamnyima, siku moja ukakubali kumpa. Kwa hivyo unaweza kusema Mashirima amenisabilia leo. Kwa maana kwamba baada ya kuninyima siku nyingi kalamu, karatasi, nini. Munene mbona wateka?
Ni vizuri umetaja vile vitu ambavyo nimekunyima. Haya, lakini pia kuna kamusi ambayo inaonyesha pia kuna maelezo ya mahali pa kupitia kama njia yani.
Bila shaka sabil ni kama barabara. Lakini sasa huu ni mwenendo, yani sio ile njia kama tunayo.
Sio barabara.
Sio barabara road. Ni barabara yani mwanya, nafasi.
umefunguliwa, Bas.
Naam, naam.
Umefunguliwa njia ya kufanya
kitu fulani.
Aha. Alafu pia kuna ile mikunjo ambayo hutokea hapa kwenye paji la uso, hasa mtu anapokasirika ama anapozeeka, ashakumsimatusi.
Ina majina mawili au matatu. Inaitwa makunyanzi au kunyanzi kama ni mstari mmoja, lakini kama ni mengi zile mistari ambayo inayopita kwenye uso hapa, ima nimekasirishana na Munene, alafu Munene hebu waonyeshe.
Kama ninafurahi. Wakati mwingine pia unaweza kuwa unachezea mtu.
Ifanye tu ionekane. Haiwa. Mfano huo sasa. Hayo ndio yanaitwa makunyanzi au kukunja ndita. Ndita. Naitwa ndita, ile ni ngude. Kuna ndita, ngude na makunyanzi. Kwa hivyo kunyanzi au makunyanzi ni mikunjo inayotoka juu kwenye upaji wa uso hapa, ikionyesha kama ukasirika au alama za uzee.
Lakini pia hii ni kupiga ndita.
Unaweza kupiga ndita kwa hiyo ama ngude pia ndio.
Ama ngude. Na yani,
kuna zile imani kwamba ili usifanye hivi hata mwalimu hakuoni ukipiga makelele, ukipiga kelele darasani.
Kama kwa fainali ya AFCON. Watu wa Misri, Senegal, watu wa kubashiri wamewekelea kama wanavyosema.
utakunja hivyo na
Basi.
Hai. Na pia kuna hili neno ambalo tunalitumia sana kama wanahabari wakati ambapo tuna taarifa ambazo hazijathibitishwa. Nasema duru za kuaminika. Hili neno duru namaanisha nini? Ama ni nani huyu duru?
Mazungumzo hayo kwa kweli tulianza na mimi mwenyewe nilicheka kwa sababu duru ni hali ya kwenda huku na kule, kuzunguka zunguka.
Ndiyo.
Na sisemi kwa kudunisha, kwa sababu pia kwenye kampeni sasa ni huku ni kule ni kule, na kokote unakokwenda kuna yale unayoyasikia, ila hatuna ithibati.
Lakini sasa source kwenye vyombo vya habari unaweza kuta kuna taarifa na hakuna mtu anaweza kueleza kwamba imetoka kwa nani. Kwa hivyo ile source, chanzo, ndicho kinachoitwa duru. Maanake yule anayetoa taarifa na hataki kuziweka wazi. Kwa hivyo zile ndizo duru.
Kwa hivyo kitendo cha pia kuzunguka sehemu fulani mjini, kama mnaenda hivi mkutano, nasema basi napiga duru mbili tu alafu tutakutana. Yaani napiga raundi ya kwanza, nipige raundi ya pili. Kwa hivyo napiga duru ngapi?
Napiga duru ngapi?
Mbili.
Sio nduru, duru.
Duru, sio nduru.
Sio nduru, duru.
Haya. Na pia kuna maana nyingine niliyoiona ya duru kwamba ni mbegu au lulu.
Ambazo hazijaota, zimeshachavuka, yani kwamba umeweka kwa mfano nitoe maharage. Nisipendi kuita maharagwe, napenda kuita maharage. Kwa hivyo ni mbegu ya nafaka ya maharage ambao umeikia kwenye mchanga lakini bado haijachomoka kama mche. Kwa hivyo pale inapoanza kuiva na zile koko zake zianze kuwa laini, basi zinaitwa duru. Unaweza kusema do, msimu huu ndege wamekula duru zote.
Aha.
Inapoanza kuvimba vimba hivi.
Ehe, ndio, ndio.
Hai. Sasa nataka tuingie kwenye sehemu yetu ya nipe nikupe, na tuna mtazamaji ni Dorcas kutoka Thika. Dorcas, hujambo?
Sijambo.
Munene huyo hapa atakueleza yale maneno ambayo mtakuwa mnapokezana hii leo.
Okay.
Haya, Dorcas, duru za kuaminika ni kwamba leo utanisumbua. Nataka tubadilishane maneno yanayoanza na m na wa, kama mwalimu,
Mua.
mwa, mwa,
Mwanafunzi.
mwaminifu,
Mstahimilifu.
mwili,
Mwimba.
mwili,
Wa.
Hakusema mwa. Lakini wewe ulisema mwa ama umesema mwa?
Umesema wa.
Na w, m na w, m,
Kwa hivyo unaweza kusema mwenyekiti.
Oh.
Unataka hivyo.
mwendo, m na w.
Haya, endelea basi.
Haya, endeleeni.
Tuendelee.
Mwalimu.
Mwehu,
Mwasi.
asante. Mwakilishi,
Mwandishi.
mwenda wazimu,
Mwadhini.
mwizi,
Mwongo.
mwezi, asante.
Mwizi.
Mwadilifu,
Mwema.
mwembamba. Jaribu sema mwisho.
Mwanzo.
Sasa
Asante.
Dorcas mkali. Hizo duru zako ni za kuaminika.
leo leo
Duru zako zaaminika.
Maana amekupata.
Dorcas moto wa kuotea mbali.
Haya, sasa hebu tumpatie fursa Nuhu Zuberi Bakari aweze kutugania shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo, wananiita Al Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari. Shairi langu la leo, vita vya kuviziana. Kuna wasi anatoa kwa swala la usalama, Wakenya wanaumia, watoto na kina mama, hasa wanaovamia watu wa kuhamahama. Vita vya kuviziana ndo chanzo cha uhasama. Ninahisi mtitigo kila pakitajwa vita, mwenzenu sipendi zogo, jamii zinapoteta. Kuibiana mifugo kusifanye mkanyeta, vita vya kuviziana ndo chanzo cha uhasama. Iepukeni khiana kisha muache kuiba, muishi kwa kupendana, dumisheni uhusuba. Kila siku kupigana kwa jamii ni dhoruba, vita vya kuviziana ndo chanzo cha uhasama. Enyi watu wa Pokoti, Baringo hadi Samburu, fuja za kila wakati za makelele na nduru, zikomesheni wanati, nyoyo zipate uhuru. Vita vya kuviziana ndo chanzo cha uhasama. Viongozi na waomba kahubirini amani, Muishi bila kugomba huko kwenu vijijini, hamfai kujigamba kwa bunduki mabegani. Vita vya kuviziana ndo chanzo cha uhasama. Na basi vita vya kuviziana ndo chanzo cha uhasama. Mwisho wa shairi la kwangu, vita vya kuviziana.
Naam, shukran Bakari. Kuna mmoja ambaye anauliza ukisema mtitigo unamaanisha nini?
Kule kutikiswa tikiswa kwa moyo. Naposikia ukitaja vita nasikia hiana, nasikia kuumia moyoni. Mtitigo, shaking ile, nasikia vibaya ndio.
Aha. Na hili neno dhoruba, kuna lile ambalo linatoa maana ya hali ya anga na pia kuna
Shida, matatizo yanayopatikana katika sehemu fulani kwenye njia ya kishahiri, basi ndo linaingia kuwa ni dhoruba.
Aha.
Pakitokea mgongano, vurugu, vurumai katika eneo fulani, watu wanapata dhoruba.
Naam.
Naam.
Shukran sana Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kwako wewe mtazamaji kwa kushiriki, na wale wote ambao kila Ijumaa wakati ambapo wanahabari wetu wanawauliza swali la longa longa hawasiti, wanatoa jibu hata kama sio sahihi. Asanteni sana kwa kushiriki kila Ijumaa. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.